Wamejifunza, binafsi nikiwemo.
Wewe ni mzoefu kwenye ligi, umeshacheza mpaka ligi kuu na mashindano mengine.
Ndio. Ndio.
Unafikiri nini ambacho kilileta utofauti kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Utofauti kiuhalisia ni quality. Quality ya Yanga ni kubwa sana. Kubwa sana. Rankings za CAF zimetoka juzi, simuona walipo eh. Sasa sisi team iko daraja la pili, alafu juniors ni 70% ya team. Kwa hiyo obviously quality yao imetofautisha. Yeah.
Na wakati mnakuja kwenye mchezo kama huu, mlikuwa mnajiandaa kuja kushinda na kuwatoa Yanga kwenye mashindano au mlikuwa mnakuja kwa ajili ya kutengeneza uzoefu na kujiuza kama wachezaji?
Nikisema ukweli ni kwamba eti tumekuja eti tuwatoe Yanga, takuwa nasema uongo. Sisi sana sana tulichokilenga, wachezaji kama nilivyosema wengi ni junior, waje wachukue uzoefu, na pia hapa ni sokoni. Wachezaji wengi wameonekana, wadogo, wakubwa, wewe wameonekana. Kwa hiyo nikisema sisi tumekuja kuwatoa Yanga, itakuwa nasema uongo. Kwa hiyo sisi tulikuja kuonyesha uwezo wetu, mmoja mmoja aonyeshe kitu alicho nacho na timu yetu ilivyo. Nafikiri ndio hivyo.
Ulikuwepo copco, lakini kabla ya hapo ulikuwa Pamba, baadaye ukahamia copco na umedumu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kipi ambacho kilikutoa Pamba ukaenda copco na kuisaidia licha ya kushuka daraja, lakini umebaki nayo mpaka leo?
Kwanza copco naweza nikasema ni timu ya 100% Ni timu ya wachezaji wa pale Mwanza wadogo wadogo kama unavyoona, wachezaji wa pale Mwanza wadogo wadogo wote ni timu ya pale. Sasa na mimi nilivyotoka copco nikaenda Pamba, timu ikapanda, nafikiri mliona ile taarifa kwa umma. Kwa hiyo huwezi ukapingana na kitu chochote. Kwa hiyo timu ya nyumbani iliyokuwepo ni ipi? Unarudi timu ya mtaani sasa ya nyumbani copco, ambayo ni copco ambayo iko maskani pale pale na watu ni wa pale pale kama unavyoona wachezaji wengi Laja, sijui Ibra nani, wote ni wa pale pale Mwanza. Yeah. Kwa hiyo ni kama timu ya Mwanza. Yeah.
Kotecha tumemuona akiwa na timu mara zote za Mwanza, Mbao, copco, Pamba. Kwa nini Kotecha hatoki nje ya Mwanza kwenda kucheza soka sehemu nyingine? Kwa sababu uwezo na vitu vingine unao.
Naweza nikasema labda ni watu tu wenyewe wanahofia kunifuata kuniambia niende sehemu fulani. So mimi mtu akifika tukaongea, siwezi nikasema eti nisiende wapi niende wapi, maana mimi na maisha yangu hivyo yani. Yeah.
Unaonaje sasa hivi ushindani kwenye ligi daraja la pili kwa maana ya First League, na mpango wenu wa kuipandisha copco kwenda Championship unaweza ukatimia?
Ligi daraja ya pili imekuwa na ushindani. Nafikiri mnaona timu sasa hivi zilivyo na ligi daraja ya pili ilivyo, kama mnavyoona wa kwanza anapanda moja kwa moja, wa pili na watatu wanacheza playoff, wanapanda. So mwaka huu nafikiri malengo yetu sio kupanda moja kwa moja. Kama mnavyoona timu yetu wengi ndio mara yao ya kwanza kucheza ligi National League kama hivi ya daraja la pili. Kwa hiyo huu ni experience na hata hii mechi imeongezea kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri huu msimu nikisema tunapambana tupande, tutakuwa nadanganya tena. Kwa hiyo nafikiri msimu ujao ndio tunaweza tukafanya hivyo.
Kotecha, kipindi cha kwanza wakati wa mapumziko ulimfuata golikipa ukawa unamwambia anyamaze. Hivi nini kilichokupelekea ukafanya hivyo?
Ni experience. Hizi timu kubwa ukipanic mapema, ukiingia kwenye mfumo unaweza ukapigwa hata 10. Kwa hiyo ukituliza timu obviously tu hata mnatulia mnacheza. Kwa hiyo kuna zile mistake ndogo ndogo mtu anakuwa akipanic anaweza akazifanya, lakini mtu anakuwa katulia. Ndio nilikuwa namwambia atulie, hamna kupigishana kelele, maana yake quality yao ni kubwa kutushinda sisi, na huo ndio ukweli. Kwa hiyo ilikuwa ni kutulia na kucheza tu mpira basi.
Kabla ya mchezo wachezaji walivyokuwa wanajua wanaenda kucheza na Yanga walikuwa wanajisikiaje au hamu yao kubwa ilikuwa ni nini? Ukiongea.
Nature ya timu yetu mmeiona, wengi ni wadogo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na hamu ya kucheza na Yanga. Kila mtu anacheza na Yanga, timu kubwa imetoka Champions League, imecheza iko nafasi ya ngapi? Yaani kila mtu alikuwa na hamu ya kucheza na Yanga, aonyeshe kitu alichonacho. Ndio maana mmeona wachezaji ni wadogo lakini wamecheza na wamewazuia wengine wachezaji wakubwa kabisa, mmeona.
Hiyo matokeo haya ya kupoteza inaweza kawa yamewaumiza sana au ni moja ya faraja kwao kwamba wamefungwa goli ambazo kutokana na uwezo wao inaweza kawa ni sawa?
Hamna anayefurahia kufungwa kikawaida. Yaani hamna anayefurahia kushindwa, lakini narudia tena quality ya timu yetu na quality ya Yanga, sidhani kama kuna mtu anaumia sana, maana kila mtu ameonyesha alichonacho. Nafikiri na nyinyi wenyewe mmeona. Yeah.
Shukrani sana.
UBA TV, excellence is our signature.